Kisa hicho, OCPD wa Shinyalu Robert Makau amekashifu kisa hicho akiahidi uchunguzi wa haraka kufanywa na maafisa upelelezi na mhusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mahali ilianzia tumepata hiyo ripoti. Saa hii uchunguzi unaendelea na kulingana na sheria tutafuata vile mambo vile inatakikana kufuatwa, kama kulingana vile senetani wamesema, sheria mpaka itafuata mkondo. Au majina yote wale watu walikuwa kwa hiyo kisanga tuko naye, na kulingana na hiyo maneno kesi saa hii iko kwa mikononi ya watu wa CID.
Tumekuwa hapo na kisanga hata ijamaliza hata wiki. Hao askari wamekuja pale wakaingia, wanaingia kwa boma hata bila mimi kujua, wanaingia na kuanza kuchukua, wanatafuta makaa hata bila mimi kunijulisha, wanakuja hii area.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala na mbunge wa Shinyalu Kizito Mugali wamekashifu kisa hicho na kuitaka mamlaka inayotathmini utendakazi wa polisi IPOA kuanzisha uchunguzi dhidi ya afisa huyo ili achukuliwe hatua za kisheria.
Tunataka hiyo uchunguzi ifanywe haraka kabla tuanze kushughulikia mazishi ya huyu marehemu. Hatuwezi mzika kama hatujaambiwa ni nani ameua, na tayari tunajua ni watu ambao walikuwa kwa uniform.
Mwili wa mwenda zake hatimaye uliondolewa kwenye sehemu ya tukio na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Shisasari na kusafirishwa hadi kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kakamega. Nikiripotia K24 saa 1 kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Caroline Obwamu.
Na serikali ya kaunti.